Nimechanganyikiwa kwa sababu nina muda mdogo, alafu nina mambo mengi. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie ili niweze kudeliver kile ambacho amenituma nifanye. Nina games, nina maneno ya kukwambia, nina mambo mengi sana, lakini Mungu ni mwaminifu na ninaomba anisaidie. Ninachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kuniweka hapa na kunileta hapa kuwa pamoja na wewe. Na naomba ni azime sikio lako kidogo tu uweze kunisikiliza, niweze kutoa machache kwa dakika kama 5, alafu tutaendelea na mengine kwa sababu bado muda tunao. Mungu ni mwaminifu sana, na nilikuwa na wewe mwaka jana hapa hapa, niliongea na wewe na ninajua wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi unakumbuka kile ambacho tuliongea. Lakini kitu kimoja nataka nikueleze, uelewe na ujue na ukishike, ni kwamba katika haya maisha Mwenyezi Mungu ndio number one. Katika kila kitu unachokifanya. Siko hapa kuhubiri. Dr. Susan alinielezea akaniambia, "Lily, ninajitahidi sana mkutano huu sio wa kiroho because she knows me, I'm too spiritual. Kwa hiyo usinene kwa lugha Lily, ninakuomba usianze sijui nini nini." Kwa hiyo ninajitahidi kutokwenda deep. Lakini niko hapa kukueleza kwamba mshukuru Mungu na numshukuru sana kuumbwa Mtanzania. It's not a joke to be a Tanzanian and to be in such a beautiful country like this. Ninapenda sana kusafiri. Nimesafiri nchi zote nikiwa natafuta kitu cha amani na furaha ambacho kitaizidi Tanzania, na niko hapa kukuambia kwamba sijakiona. I'm not joking. Yani nchi zote ambazo amen, amen. Unaona eh? Doctor, ushanielewa eh? Doctor, thank you. Ufaransa nimekwenda, Ujerumani nimekwenda. Sijui, yani I don't know which country sijaenda. Na 2 weeks ago nimetoka Marekani nikiwa ninajaribu kutafuta kitu kitakachonipa furaha zaidi ya Tanzania, na nimekuja kugundua Tanzania is the best country. Hakuna sehemu kama nyumbani, haipo. Nimekaa Marekani muda, nimeona mengi. It's a beautiful country, yes, but haiko hata nusu au robo ya uzuri wa Tanzania. Niko hapa kukueleza kitu kimoja. Ukiwa kama mwanamke, ninazungumza na mwanamke, umepewa mandate ya kuombea nchi yako. Vitu vingi haviendelei katika maisha yetu, especially sisi wanawake, kwa sababu tuna mioyo ya kulalamika na kulalamikia nchi. Ardhi ina masikio inasikia na anga huwa linasikia. Ukizungumza vibaya kuhusiana na nchi yako, kitakachojibu ni maumivu. Nimesimama na nimeona, na hapa tulipo nina wanawake wako, mko, tupo wanawake wenye maumivu makubwa. Maumivu hayo yanatokea kwenye ardhi. Ni maneno yetu sisi wenyewe, tunakula maneno yetu sisi wenyewe. Maneno tunayoyatamka yanakwenda na kuaffect maisha yetu. Kuanzia leo ninajua mengi yametokea Tanzania ya kuumiza, but this is our nation. Naomba usiungane na wengine kuongelea vibaya nchi yetu. Let's pray for this nation. Let's pray for our leaders. Haijalishi ni nini kinatokea, waombee, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa nini wale ni viongozi na sisi sio viongozi. Just pray. Ukiongelea vibaya nchi ya ardhi ulioko, hata kukupeleka huko unakotaka kwenda utaenda. Nilikuwa Marekani, lakini niko Marekani kwa sababu Tanzania imenipa access ya kwenda Marekani. Sijui kama unanielewa. Visa yenyewe Marekani ninaipatia kwenye ardhi ya Tanzania. So haijalishi hata kama una ndoto ya kwenda kuishi Marekani, kama unaiongelea vibaya Tanzania, Tanzania ikikupa mgongo huwezi kupata visa ya Marekani. You need to appreciate this land. It does not matter how painful your situation is. Speak well of the nation. Ukiongea vizuri, nchi yote utakayokwenda ni Tanzania imekuruhusu uende, na ukirudi ni Tanzania inakupokea, mpenzi wangu. Kwa sababu hiyo, naomba tutumie dakika moja tu kuombea nchi yetu. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Simama na umaanishe. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, Nilalapo, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, oh, nakupenda, nakupenda kwa moyo wote. Turudie tena Tanzania. Tanzania, Tanzania, maanisha nakupenda, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu, nchi yangu Tanzania, oh, jina lako rekosataya. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, oh, nakupenda,
Nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, ninazungumza na wewe nikiwa kwenye ardhi ya Dodoma. Ninazungumza na wewe na wanawake wajasiriamali, wanawake wapendao Mungu, wanawake wamjuao Mungu kuhusiana na wewe. Tanzania, ninakupenda na wanawake hawa niliosimama nao wanakupenda. Kuanzia leo tunafuta mabaya yote ambayo midomo yetu imetamka kuhusiana na wewe. Tunafuta mabaya yote ambayo nchi nyingine imetamka kuhusiana na wewe. Tunakubariki Tanzania. Tunakubariki kwa ukuu wa Mungu. Tunakubariki kwa furaha iliyopitiliza. Tunakubariki kwa amani. Tunakubariki kwa kila kilicho chema. Na kuanzia leo Tanzania, kila kitu ambacho kila mwanamke aliyoko hapa amesimama anafanya, Tanzania, may you break through. Tanzania, may you support them. Tanzania, may you bless them. Tanzania, may you make these women powerful. Tanzania, may you make these women lovable. Tanzania, may you make these women be seen to other nations and be accepted. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Acha kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi na uketi tafadhali. Nimekwambia na mambo mengi shoga yangu, yani ni mambo mengi na muda kidogo unanikimbia, lakini kitu kimoja ninataka kukuelezea. Uchungu ndio kitu ambacho kinatufanya wengi tusiweze kuendelea mbele. Baraka za Mwenyezi Mungu huwa zinakuja katika moyo wenye furaha. Na ndio maana ukisikia outings kama hizi ni lazima uje ili upate furaha, ukutane na kina sisi, tukutane na nyinyi, tuweze kucheka na kufurahi. Watu wengi tunaumizwa, na tunaumizwa kwa sababu hatulindi mioyo yetu. Hilo ndilo kosa. Mwanamke unayenisikiliza, inabidi ulinde moyo wako kuliko chochote kile ulindacho, ukeshe ukiomba, ukilinda moyo wako. Hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kugusa moyo wako na kuudharurarua moyo wako zaidi ya wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Nimependa topic ya leo. Tunaulizwa, who am I? Who are you? I am who I say I am. Mimi ni yule ambaye ninasema mimi. Kwa hiyo mwanamke, inabidi ujitambue wewe ni nani, ujijue wewe ni nani. Kwa sababu mpenzi, dunia ilivyo, usipojitambua na kujijua na usipojua furaha yako inatoka wapi, dunia itakutazama na kukutambulisha vile inafikiria upo. Na wataanza kukuongelea vibaya, wataanza kukupa sura ambayo wewe sio. Mpenzi wangu, linda moyo wako kuliko chochote kile ulindacho. Usikae na binadamu ambaye siku zote anaona makosa yako na aone wema unaofanya. Mambo ya kuwa na rafiki ambaye siku zote ukivaa anakwambia hey, ile shati ilikuwa ni nzuri Lili, lakini kidogo ungeifanya ikawa hivi. Yani all the time ni matatizo. Na anakuja kwa neno na kwa lugha ya kwamba anakupenda sana. Anakuja kwa lugha ya kwamba anakucorrect kwa sababu anakujali sana. Jamani, kila ukija kwangu ukawa unaona matatizo, hakuna siku umeona kitu chema ninafanya. Kwa nini usije ukanipigia makofi? Kwa nini kila siku mimi ndio mwenye shida? Pale ulipoongea uliongea vizuri, lakini ungeongea hivi. Ukiwa na mtu anayekukosoa kila siku, achana naye.
Mwanamke mwenzangu, unanisikia? Mtu anayekukosoa kila siku, huyo hafai kuwa rafiki yako. Kuna mtu mwingine kazi yake ni kukuletea habari mbaya. Mimi kuna simu nimeziblock. Mimi kwenye simu yangu nimeblock kama watu 300. Literally. Because there are people with bad news all the time. Niko hapa kukwambia watu wanaokuletea bad news wa block, my friend. Yani wala upunguki chochote, block them. Yuko anasubiria uanguke, yuko anasubiria, yani msiba ukitokea unaanzia kwake. Yani kuna watu ambao misiba inaanzia kwao. Kwa hiyo ukiona simu yake, mimi kuna watu nikiona simu najua hapa kuna msala, hapa kuna mtu kafa. Mtu kama huyo block, my friend. Yaani ukiona tu simu yake unajua kuna kitu hakiko salama. Hey, unakumbuka yule rafiki yetu amepata ajali. Why itokee kwake? Yaani kwa nini habari za ajali zianzie kwake? Mwanamke, unanisikia vizuri? Linda moyo wako kuliko chochote kile ulindacho. Na nikuulize kitu kimoja, kitu gani kinakupa wewe furaha? Do you know what makes you happy? Hebu muulize jirani yako, what makes you happy? Tatizo tulilonalo, tunapenda kuweka furaha zetu kwa waume zetu. Ndio shida. Furaha kwa boyfriend. Furaha kwa, yani be happy yourself. Kitu kinachokupa furaha wakati mume wako hayupo, wakati watoto wako hawapo, ni kitu gani? Kijue na ukiishi. Tunaelewana wapenzi wangu? Cha mwisho cha haraka haraka, have faith in God. Dunia sasa hivi imebadilika. Makanisa yamechafuka, misikiti imechafuka. Hujui umkamate mtumishi wa Mungu yupi. Lakini niko hapa mpenzi wangu kukuambia, nguvu ya Mungu iko ndani mwako. Mungu wa kweli yuko ndani mwako, hayuko kwa mtumishi fulani. Makanisa yapo na madhabahu yapo kutusaidia na kwenda mbele za Mungu, lakini my friend, usifuate wafanyayo. Mungu wa kweli yuko ndani ya chumba chako cha siri. Mkamate. Na nakuomba sana, ukiwa na huyo Mungu wa kweli, usianze kuwarushia watumishi wa Mungu maneno mabaya, kwa sababu kuna wengi mmeumizwa kwa sababu ya kuzungumza vitu vibaya kwa ajili ya watumishi. Unamwona mtumishi anafanya ubaya, mwache, ni mtumishi wa Mungu, Mungu atadili naye. Don't speak negative about servants of God. Kwa kusema hivyo, nitarudi tena. I promise you, if I have time, nitarudi tena. Nina mambo mengi sana, lakini kuna game moja nataka tucheze. Naomba nikuulize swali. Hapa ulipo, umekuja ndani ya Best Western, tuko Dodoma, maisha ni matamu sana. Ndani ya hiki chumba ulichonacho, unachokiona, ni mtu gani? Nataka unitajie mtu mmoja. Nahitaji watu kama 6. But ni mtu gani ambaye ukipewa fursa leo ya kwenda kunywa naye kahawa Serena Hotel in Zanzibar? Sijui unanielewa? Serena Hotel, yani hii dili kweli ipo. Jamani, nimetoka Ulaya mwenzenu na hela, najisikia tu kutoa ofa. Ushanielewa eh? Najisikia kutoa ofa, so I mean it. Yani mtu ambaye yani unasema nikikutana na huyu, kwa sababu mtapanda train, no, kutoka Dodoma mtapanda treni, mtafika Dar es Salaam, ushanielewa, then mtapokelewa, tutawapeleka feri, mtakamata boti ya VIP, mtakwenda, mtaenda mpaka Zanzibar, mtashuka pale, mtapokelewa na staff wa Serena, ushanielewa. Mkishapokelewa, mtaenda, mtakula dina, mpige story, mpange maisha. Ushanielewa? Na tunavyoongelea maisha tunaongelea business ideas. Nataka mwakani muda kama huu mnarudi mnasema jamani, tulikutana pale hotelini kwenye mkutano wa Dr. Susan na maisha yetu yamebadilika. Huyo mtu ni nani? Kwa sababu kuna fursa Mungu anataka kuitoa. Labda utakuwa ni wewe, sijui. Haya, huyo mtu ni nani? Naomba mikono juu kwa haraka haraka. Nahitaji watu wachache unfortunately. Roho Mtakatifu nisaidie nichague. Huyu mwanadada alinionyesha upendo sana wakati naingia. Ushanielewa? We nani?
Mentor wangu ni yule mama pale.
Mama yupi? Studio, studio naomba mziki. Ah, simameni nendeni pale mbele. Huwezi jua. Studio twende. Oyo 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 oyo. Hey. Simama naye nenda. All right.
So couple number one. All right. Nyosheni mikono niwaone. Yaani naomba Mungu. Ah! Shoga yangu ulifunga. Studio, studio. Umejistiri vizuri shoga yangu, mimi nimekupenda na kutunuku tu. Ulifunga lakini? Hem, simama. Unafanya nini duniani hapa?
Ni mwandishi wa kitabu lakini pia naibu spika chuo kikuu cha Dodoma.
Okay, mwandishi wa kitabu na naibu spika wa chuo kikuu cha Dodoma. Okay, ni kitu gani? Ni mtu yupi huyo?
Dr. Susan.
Wa. Haya, studio. Huku nyuma hakuna. Studio, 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 studio. Studio.
Kwanza I'm grateful for this opportunity. Kwa majina naitwa Christina Mboya, ni mwajiri wa serikalini. My role model ni na mtu ambaye kwa kweli anani-inspire na nampenda sana ni Dr. Susan.
Dr. Susan
Ndio.
Sasa Dr. Susan inakuwaje? I mean, studio mlete, mlete, mlete Dr. Susan. Oh, sweet. Sasa hapa sasa kuna kasheshe moja, sawa eh? Opportunity iko kwa Dr. Susan na mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi nipambanishe hawa wawili, abaki mmoja wa kupambanishwa na Dr. Susan. Sijui tunaelewana? Kwa sababu yani hiyo game tunaenda kucheza, wakishinda ni Dr. Susan na huyo mtu. Sijui unanielewa? So inabidi niwapambanishe hawa wawili. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo nyinyi ma mentors naomba msogee nyuma. Hawa wawili naomba waje tafadhali. Okay, naomba viti. Vijana naomba mnisaidie viti vitatu. Faster, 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 viti vitatu. Studio. Wewe rudi nyuma. Abdul, naomba mnisaidie kutoa. Naomba mnisaidie kutoa. All right. Studio. Dada nakuomba. Okay, so kuna ule mchezo wa kucheza kukaa kwenye kiti. Usanielewa eh? Lengo letu ashinde mmoja kati ya huyu ana support tu. Sawa eh? Kwa hiyo atakayeshinda ndio atapambanishwa na Dr. Susan. Kwa haraka kwa sababu ya muda. Studio naomba mziki. Nafikiri game unaelewa studio. Unacheza nikikupa ishara una stop unakaa. 1 2 3 twende unazunguka. Twende. Twende, twende, twende. Mama, mbona kaa? Oh my God. Sweetheart, umenielewa? Maisha sio mepesi kivile. Ni kupambana. Sio unanielewa eh? Kwa hiyo mama, naomba uwe serious. Issue mkisikia wimbo umestopishwa unakaa. Nyinyi hawa wawili, wewe unamtaka Dr. Susan, si ndio? Na wewe unamtaka Dr. Susan, si ndio? Inabidi hiyo position uipambanie. Na bado hamjashinda. Sijui kama mtashinda game. 1 2 3 twende. Kakae mama, asante. Mwanamke na maongezi na wewe. Studio, asante. Thank you so much. Aliyeshinda ni huyu kakisimama na Dr. Susan. Viti naomba vitolewe tafadhali. All right, tunaendelea. Viti naomba mnisaidie kutoa. Naomba mnisaidie kutoa viti. Kuna kitu kimoja nimeguswa nacho. Mungu huwa anatazama moyo. Do you understand? Huyu mwanamke alivyosema Dr. Susan, machozi yamemtoka pale. Na that's why nilimpa mic. Sawa eh? Kwa hiyo I don't know. Mpenzi wangu anaweza akawa anampenda Dr. Susan kweli, lakini level ya moyo ni ya yule pale. Sijui unanielewa eh? So in life, Oh God, sio nikuelezeje. Fight so hard. Yaani kinachozungumza ni moyo, sio maneno, sio action, ni moyo. Kwa hiyo let your heart, hebu shika moyo wako, sema moyo wangu usiniangushe. Moyo wangu usiniangushe. Kuanzia leo, kila ninachokitaka zungumza kwa sauti kubwa katika matendo yangu ili niweze kukipata. Amen. Mungu anatazama moyo, hatazami maneno unayozungumza. Sawa eh? Haya, tunaendelea kunyosha mikono. Nina couples mbili, ninahitaji couple nne. Ai, meza mko vizuri. Nyinyi mko mmetoka kampuni moja? Ah, hii kampuni gani? Piga kelele! Ah, hii kampuni noma sana. Managing Director Studio. Managing Director anaitwa nani? Msalimieni sana, mwambie naomba awe best yangu. Mpo vizuri. Rafiki yake Dr. Susan, umetisha, umetisha. So, sasa hapa inakuwaje? Sasa kwa sababu nyinyi ni kampuni, chagueni mmoja. Yaani nawapa, chagueni mmoja. Semeni basi, chagueni mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi modo wangu ni wewe. Yaani nakupenda. Hapana ise. Nakupenda sana.
Eish, eish, eish. Eish, ni utacheza tu mama.
Naomba tupate. Tukipata tunaenda Marekani, wala tuendi hata wala tuendi Zanzibar. Marekani mwanangu. Sasa ni hapo Trump atatoa visa, atoe visa. All right. So Millie, please go on and represent me.
My name is Millie Lom and not Lillian, darling.
Okay, sasa tunafanyaje shoga yangu?
You better play.
Hapo sasa unajua Millie maana yake nini? Anataka kuchaguliwa yeye. Sawa. So, Si tunafanyaje?
No, really.
Kwa uwezi, sio?
No.
You will.
You have to play. Mimi nitakuwa upande huko majaji, si ndio jamani? Si ndio?
Sasa mimi si ndo nachezesha game?
Ndio utacheza na leo.
Mwanangu mimi siwezi kufeli.
Utacheza leo.
So, okay, last couple. There are four, right? Two. No.
Na wewe ukiwemo, yani jihesabu.
Nini nikiwemo? Kwa hiyo bado one more, right? Yeah. Nakupenda. Tena wewe unayelalamika simama. Katika maisha lalamika kwa sauti.
Amina.
Utasikilizwa. Wewe hapo.
Sisi kwa pamoja, role model wetu, mama yetu Pastor Josephine.
Ai.
All right. Pastor Josephine, come down. Studio, naomba tuwapeleke tafadhali. All right.
Unacheza leo. Utacheza.
Mariam, njoo nichezee.
Utacheza.
Sichezi bwana.
Utacheza.
All right.
Utacheza.
Sawa. Narudia tena. Mariam anaweza akasimama for me. Njoo.
DJ subiri. Mimi
Dokta amepitisha.
Mimi nasimama na upande wa majaji wenzangu, si ndio? Yule anaitwa nani? Mariamu. Huyu Lili. Yule umesema unampenda nani? Lili. Mariamu, asante.
Sasa mimi.
Lili.
Sikiliza.
Lili. Lili.
Naomba niseme.
Ni Lili.
Mimi naomba niongee. Sponsor ndo mie.
Sawa, sponsor. Yaani sponsor wewe cheza tu.
Sasa sponsor anachezaje? Umewahi kuona sponsor anacheza jamani?
Yaani, sponsor unatuonyesha kwamba mimi ndio PDG. Ngoja nionyeshe michezo inachezwa hivi.
Madam Josie, naomba unisaidie mtumishi wa Mungu. Kweli mimi, how can I play?
Mimi nafikiri kwamba kwa sababu wewe ni sponsor na unahitaji nani hizo?
Madam unamtetea.
Yeah, it's okay. Acha afanye hiyo nini, acheze, achezeshe. Yeah.
Jamani, unaona, umeona Roho Mtakatifu anazomea, nakataa, navunja.
All right, So, narudia tena guys, on a serious note, trip ni kutoka Dodoma Na SGR, VIP Royal.
Karibu.
Kama mjawahi kupanda Royal, mnaenda kupanda Royal. Mtakuwa wawili. Mnatua, ushanielewa? Mkitua mnapelekwa kupanda meli VIP.
Ehe.
Mkishafika pale mnachukuliwa na Serena. Just one day, lunch, dinner, nini nini, mnageuza. Ushanielewa? Alafu ni maplan. Ushanielewa? So tunafanya hivi. Wale mentors naomba tusimame hapa hivi. Mentors. Hivyo hivyo, yes. Hivyo, yes. Kwa hiyo Madam Josie, yes, hivi.
Leo ndo leo sasa.
Mariam njoo. Huyu ndo Lilian Mwasha, sio? Simama hapa.
Ehe.
Haya, aliyemchagua madam ni nani? Haya, njoo simama hapa. Aliyemchagua Dr. Susan, njoo simama hapa. Aliyemchagua ehe. Ah.
Ehe. Watu wa video.
Kamata toilet paper. Kamata mama. Haya mambo hayaendi haraka haraka hivyo, yani haendi kiizeize hivyo. Sawa, naomba muifungue. Naomba toilet paper zifunguliwe. Zifunguliwe tu. Fungua hicho kidude tap. Sasa ni hivi. Yes, kama alivyofanya, yes, kama alivyofanya pastor. Yes. Sio sana, yes. Haya. Sasa cha kufanya roll. Sasa ni hivi wapenzi. Mama na akili udada, taratibu, rudi rudi mama. So the issue is wanakwenda kuvuta hii toilet paper mpaka hichi kidude hichi ndio kibakie. Watakaokuwa wa kwanza ndio wameshinda. Sijui unanielewa? Na ni kuvuta, hakuna kingine, ni kuvuta. Kwa hiyo huyu ambaye anataka kazi yake ni kuvuta na huyu kumsupport wawe wa kwanza. Sawa? Jamani tuko pamoja?
Ndio.
Wakishinda ndio imetoka hiyo. Watu sio wenzetu tena.
Ndio. Ehe.
Studio tutahesabu, naomba na mziki, naomba wote tuangalie kwa sababu hakuna mbambamba. Sawa eh? Studio. Mikono iko tayari? Nyimbo na hapana. Huyu amevuta sana jamani, hapana.
Nyinyi mnaibia.
Kuna watu wanaiba. Kuna watu wanaiba. Hata huyu. Jamani tuanze. Ni ncha. Mnakuwa kwenye ncha tu. Roll, roll back, roll back, roll back, roll back. Haya, roll back, sogeni. Roll back. Sijui. Ladies and gentlemen.
Aha.
Mtanange ulioko hapa mbele ni mtanange wa mentor na mentee. Nani wanashinda hatujui. Lakini on a count of 1, studio naomba tuwe tayari, naomba mziki. 2, 3, let's go! Yeah! Yeah! Sana wewe. Hey! Faster! Twende, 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 twende. Mariam, whatever. Twende. Twende, twende. Waya! Hey! Mshindi amepatikana. Wacheze jamani. Celebrate them, celebrate them. Studio naomba mziki, naomba mziki. Studio. Jamani, mnajisikiaje?
Zanzibar ile.
Nimejisikia furaha sana. Apart from hichi kitu ambacho tumekifanya hapa, huyu mama leo katumika kuuponya moyo wangu.
Oh.
Namshukuru Mungu sana kunikutanisha na huyu mama kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu sana kukutana na huyu mama kwenye maisha yangu leo hii. Huyu mama amefanyika kuwa baraka. Ameuponya moyo wangu kwa 100%. Na share naye story. Na share naye story. Narudia tu kusema mama asante. Nakushukuru sana. Wakati ukitoa neno nilimuomba rafiki yangu, that is my friend Philomena. Nikamwambia naomba uniombe kwa yule dada Tishu. Ulinigusa sana. Mwezi wa 10 nilimpoteza mume wangu.
Baba mtoto wangu. Hatukuwa tumefikia stage ya ndoa, lakini alikuwa ni mwanaume wa maisha yangu, alikuwa ni baba wa mtoto wangu, alikuwa ni baba kwangu. Nilimpoteza mume wangu kwa muda mchache sana. Mpaka leo sijui ni kitu gani kilitokea, kwa sababu kifo kilikuwa ni cha ghafla sana. Baada ya hapo nilinyanyapaliwa sana na ile familia. Mpaka leo hii ile familia haijui yule mtoto anaishije, anakula nini, anafanya nini, tuko wapi, tunafanya nini. Ni mtoto wao although, lakini ilifika hatua mpaka waliomba DNA ya yule mtoto. And I'm glad DNA ilifanyika, mtoto wangu pamoja na babu yake na baba yake mkubwa. Vinasaba vilisoma kwa babu 10%. Yani nini? I mean vinasaba vilisoma kwa mtoto wangu. Kati ya vinasaba 15 vinavyosoma kwa mtoto na babu, vilisoma kwa babu 10 na kwa baba mkubwa I think 9.
Wow.
Ile siku niliondoka pale nikijiambia mimi ni shujaa.
Amen.
Na tangu siku niliotoka kwenye yale maisha ya ile familia, nilijiona nazidi kupiga hatua mara 100. Mimi sio mwanamke wa kawaida. Mpaka dakika hii ninayosema mimi sio mwanamke wa kawaida. Juzi nafanya kazi na kampuni inaitwa Nesto, iko Nairobi. Juzi nimekuwa, tunamhitaji mfanyakazi bora.
Wow.
Bora.
Wow.
Tena bora zaidi.
Wow.
Kutoka Tanzania. Naongoza Tanzania na mikoa yake yote.
Hey, amen.
Mungu ni nani jamani?
Amen.
Mungu sio mtu wa kufananishwa.
Amen.
Sio mtu wa kufananishwa. Katika maisha yangu niliomba Mungu kwa sasa anikutanishe na watu sahihi tu.
Amen.
Sihitaji kumshepu mtu, sihitaji kukutana na mtu ambaye ataniliza tena. Nilimuomba Mungu anikutanishe na watu sahihi. Huyo msichana hapa, Filomena, nakupenda. Aliniambia mara moja tu, naenda kwenye Woman Affair. Nilimwambia na mimi naenda.
Amen.
Ilikuwa hicho kitu kipo kwenye moyo wangu na sikushare naye.
Amen.
Tulitoka tukaenda, tulihangaika sana. Jana tulitumia the whole day tunahangaika tunatafuta nguo ya pinki.
Wow.
Mimi nikapata, yeye akakosa. Lakini nikasema hapana, siwezi kukuacha rafiki yangu mpaka tupate. And I'm glad tulipata. Rafiki yangu umependeza, simama. Rafiki yangu simama, umependeza.
Amen. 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 DJ, DJ, DJ.
Rafiki yangu umependeza sana, usilie. Tulilia sana siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa kwanza kumwambia Baba Jojo amefariki. Unakumbuka? Akasema hapana. No, nilimwambia Baba Jojo ametuacha. Akasema no, mpe simu niongee naye. Kwa nini anakuacha? Nikamwambia no, hajatuacha hivyo. Yaani ametuacha kiroho. Alilia sana rafiki yangu. Lakini ni mtu wa kwanza aliyeniambia usikate tamaa, simama. Mimi nakuamini, simama. Rafiki yangu nakupaga connection nyingi. Seti. Mimi silii, nilishalia. Nishalia usiku kucha, naamka usiku wa manane, napiga ruangi, nalala. Naamka saa 11 najiandaa, nalia kwanza, naenda kazini. Lakini kuna siku kuna kitu kiliniambia ndani yangu. Mimi sio mwanamke wa kulia. Mimi ni mwanamke wa kusimama kuangalia future ya mtoto wangu. Mimi kwa sasa najifurahia.
Ai, na unaenda Zanzibar.
Amen. Na naenda Zanzibar.
Unapanda Royal.
Amen.
Jamani.
Basi naomba tu niseme kitu kimoja. Hii ndio kazi ya WOPI. Na mimi mtu mmoja tu, Mungu akigusa moyo wa mtu mmoja, mtu akibadilisha roho wa mtu mmoja, Mungu akimpa nguvu mtu mmoja ndani ya 100, mission accomplished. Namshukuru Mungu sana kwako.
Amina.
Na nasema kama WOPI huwa anafanya counseling bure kwa watu ambao hawawezi afford counseling, lakini hata kama unayo, nasema njoo.
Tutasimama na wewe.
Nitakuja mama.
Utapata free counseling. Hata senti moja hautalipa.
Nitakuja. Asante mama.
Usimame tena.
Asante mama.
Yani you will be more than what you are.
Thank you.
The biggest thing ni kuamini.
Asante.
Naona umeamini.
Nimeamini.
Naona unaendelea. You are in the right.
Naendelea, nimeamini na nina imani kubwa.
Amen.
Wanawake wenzangu, yule dada pale alisema simama mwanamke, dunia inakuhitaji. Mwanamke simama, dunia inakuhitaji.
Dunia inakuhitaji.
Mimi ndio yule mwanamke niliambiwa nisimame, dunia inakuhitaji.
Amen.
Na wewe ni yule mwanamke ambaye umeambiwa usimame, dunia inakuhitaji.
Amen.
Pia yule ni mwanamke aliyeambiwa asimame, dunia inamhitaji. Na mama hapa ni mwanamke ambaye ameambiwa asimame, dunia inamhitaji. Hello, tunajifunza heshima, tunataka kwenda kwenye ndoa tena.
Asante studio, naomba tuwarudishe tafadhali. Congratulations.
Nitakushukuru kama nikikosa kesho. Mimi ninachojua. Asante DJ.
Jamani, na mimi nimeomba niseme neno.
Mama.
Ni kweli huyu dada niliposimama hapa, nadhani mliniona nimekuja na miwani, mi na miwani ya kusomea na miwani ya kuwaonea mlioko huko mbali. Na simu nime download vitu vingi sana vya kuongea kwenye simu. Niseme ukweli, Dr. Susan nilikuwa namuonyesha mimi nitasoma, ananiambia usisome. Nitasoma usisome. Hivi kuna mtu ameniona nimesoma mahali? Mpaka nimechapa, ninayo karatasi kwenye gari, lakini hakuna nilichosoma. Huyu dada nilikuwa nikimwangalia analia. Niligundua ana kitu ndani yake. Lakini Mungu ametukutanisha tena, tumeshinda, tutasafiri pamoja, tutaongea SGR mpaka watakoma.
Jamani, Zanzibar naombeni lifti.
Labda niseme kingine, mimi role model wangu ni Mama Noelia. Mimi namuita mama Dr. Noelia Muyangwa, kamishna wa TANAPA. Naweza kusema ni role model wangu, ni bosi wangu, ni mama ambaye nimefuata nyayo zake nyingi mpaka zingine yani nasema nimezifuata afu mimi napinduka. Asanteni sana.
Wanawake wa Dodoma oye! Tuna furaha, tuna furaha. Muda wangu kule nyuma ukiangalia kuna mabaluni ya kufa mtu. Games bado zinaendelea, lakini watu wengine watumishi wa Mungu inabidi wazungumze. Kwa hiyo naomba nikaketi, alafu nikirudi tutaendelea tena. Love you. Mwah.